TUTAIPAPASA Uganda mpaka tujue alipo mtu wetu. Sehemu ya 10. Mwandishi wa simulizi hii ni Ahmed Ramadhani Selemani maarufu kama Jiriwa. Anapatikana kwa namba za simu 0769 80 52 51. Sauti inayopenyeza katika masikio yako ni ya Fadhili Kirundwa. Simulizi hii inapatikana YouTube ndani ya SimuliziClub. Unaweza wasiliana na SimuliziClub kupitia namba ya simu 0743 21 75 23. Lakini pia zingatia, tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la SimuliziClub. Nenda tafuta SimuliziClub, utatuona. Tuendelee. Tayari giza lilishaanza kuingia wakati mwanangu akiwa barabarani. Mwili ulikuwa ukimuuma mno kutokana na kashikashi alizokutana nazo baada ya kupambana na yule mtu asiongea. Aliendelea kutembea taratibu huku akihakikisha hakuna kiumbe anayemfuatilia nyuma yake. Hadi yanafika majira saa 1:25 usiku, bado mwanangu alikuwa hajatoka ndani ya mtaa ya Bunamwaya. Alishazipita kona nyingi na sasa alikuwa amejibana kwenye mgahawa mmoja wa kawaida baada ya kuona gari asiyoielewa ikimfuata nyuma yake. Gari ile ilimpita, hivyo akadhani labda ni hisia zake za hofu tu. Akiwa anajishauri ajitoe eneo hilo alilokuwa amejibanza ama la, pikipiki moja ilipita kwa kasi. Hata hivyo hakuwa ameliona vizuri kutokana na kasi iliyopita. Ile gari iliyokuwa ikitembea mwendo mdogo nyuma yake na ile pikipiki vyote vilielekea njia moja. Sasa alijitoa pale baada ya kuona utulivu ulikuwapo. Hakujali macho ya wahudumu wa mgahawa huo wa uchochoroni walivyokuwa wakimtazama kwa wingi wa maswali. Alichojali yeye ni kwa wakati wote ni usalama wake na namna atakavyokuwa. Ilikuwa ni njia nyembamba iliyokatiza katikati ya majengo mengi yaliyosongamana. Kwa utulivu ulioko eneo hilo na hali ya ubaridi iliyotanda pamoja na upepo unaovuma mara kwa mara ulimfanya mwanangu kujihisi mpweke kiasi akawa anatembea mithili ya yatima aliyepoteza kila kitu hadi walezi aliyoachiwa mlee. Mji huu wa Bunamwaya ulishaanza kumwogopesha kwa namna matukio yanavyoibuka. Alishaiacha ile njia ambayo aliona ile gari na ile pikipiki zikipita, akajiingiza kwenye njia nyingine, lengo lake likiwa ni kujiweka mbali zaidi na hatari, kwani hadi hapo hakuwa amejua ni wapi aanzie ili kuweza kuingia kwenye kiini cha kilichomfikisha nchini humo. Kitu pekee ambacho mwanangu alimshukuru sana Mungu ni kutokuzipuuza hisia zake. Hisia zake zikimtaka afanye kitu, basi hufanya hivyo bila kujifikiria mara mbili, na hapo hujikuta moja kwa moja kuingia kwenye mzizi wa kazi yake. Hisia zake zilimwambia kwamba wale jamaa wanahusika moja kwa moja na utekaji wa mtoto wa Jenerali Thomas Nsamizi, kwani hata kauli zao zilimwaminisha hivyo. Wanajaribu kumuingiza kwenye kesi isiyomhusu na wala asiyejua mwanzo wake. Eti wanasema kuwa mwanangu anahusika kwenye mauaji ya yule jamaa kule porini. Jamaa waliomuulia mke wake na mtoto wake kwa vifo vya kikatili kabisa. Hawa jamaa ni wapuuzi sana na pengine wana sababu kubwa ya kumuingiza mwanangu kwenye shutuma hizi. Sijui yule jamaa kule porini ambaye amekufa kwa kujitenga na kile kifusi cha miili iliyoanza kuoza alikuwa ni nani hasa? Ana siri gani za jeshi? Kwa nini wamuue yeye na familia yake? Kwa nini basi wamuhusishe mwanangu kwenye kifo kile? Wakati mwanangu akiwa anamaliza kupita ule msongamano wa nyumba zile zilizosongamana na kutengeneza uchochoro wa njia pana pasipo kujua kama kulikuwa na mtu aliyekuwa akimfuatilia kwa nyuma. Alikuwa anaonekana kama kivuli tu, bila shaka kutokana na mavazi aliyovaa. Mwanangu yeye alikunja kulia akitaka kuifuata barabara ya Nkulukuku. Hata hivyo, kabla hata hajafikia hiyo barabara akageuka nyuma. Lo, alimuona mtu huyo mmoja aliyekuwa akiharakisha kumfikia. Kule aendako kulikuwa wazi sana, hivyo kama angechukua uelekeo huo ilikuwa ni sawa na kama tetere kummegea kifua amlengae shabaha. Kifo kingemhusu kama mtu huyo angekuwa na bastola pia akiwa na dhamira mbaya naye. Hivyo akaghairi kuifuata hiyo barabara, akakunja kushoto akipita barabara ya mtaa huo. Yule mtu nyuma yake aliamua kuongeza kasi kwa kukimbia. Hata hivyo, mwanangu ilibidi kukimbia ili kujiweka mbali na yule mtu. Hakukata tamaa. Hofu ya kupokonywa uhai ilikuwa kubwa kuliko jambo lolote lile. Hivyo kukimbia kwa kasi ndiyo ilikuwa pona yake. Mwanangu alilipita jengo la Wakabi Bar and Video mithili ya mshale uliachiwa upindeni mwa mwindaji. Alijawa na hamu ya kuwa mbali na yule mtu na si kumkabili, kwani alichoka sana baada ya kupambana na lile jitu jeusi kule nyumbani kwa yule jamaa aliyeuawa kule porini. Alifika hadi jengo la Santos of Uganda Home. Alizunguka jengo lile akageuka nyuma ili kumwangalia yule mtu aliyekuwa akimkimbiza mahali alipoweza kumwacha. Ah, pumbavu kabisa, kumbe sio mmoja. Alishtuka mwanangu. Alishtuka baada ya kuona watu wawili aliowaona baada ya watu wale kumulikwa na mwanga wa taa iliyopandwa kwenye nyumba moja ya mtaa huo. Walikuwa wameshikilia bastola mikononi mwao na walikuwa wakielekezana jambo, na ilikuwa ni kulizunguka jengo la Santos of Uganda Home. Wajinga kweli nyinyi, nadhani mtanipata kipumbavu namna hiyo, alisema mwanangu huku akijichomoa hapo. Sasa alikuwa akikimbilia upande ilipo barabara fupi ya lami, lengo lake likiwa ni kutokea kwenye barabara ya Nkulukuku tena. Hata hivyo, kwa kasi ile alifanikiwa kuifikia, na alipogeuka wale jamaa hakuwaona tena nyuma yake. Hiyo haikuwa sababu ya yeye kuacha kukimbia. Aliendelea kukimbia. Sasa akiwa juu ya barabara ya Nkulukuku, alifanikiwa kukipita kituo cha mafuta cha Total Bunamwanya Service Station. Akiendelea kukimbia vivyo hivyo hata kama wale jamaa hakuwaona nyuma yake. Wakati akiwa analikaribia kanisa la Cornerstone Community Church Bunamwanya, aliwaona tena wale wajamaa wakijichomoza barabarani. He? Hakutaka wamuone tena, hivyo alichanganya mwendo akaingia ndani ya lile kanisa ambalo hakushangazwa na kitendo cha kulikuta wazi majira ya kimbiliayo saa 2:30 usiku. Alichojali ni kuweza kujificha tu kwa muda ili wale watu wabaya waweze kumpita. Kanisa lilikuwa tupu na lilimezwa na upweke mkubwa. Alitazama viti safi vyenye hadhi vilivyopangana, huku akiangalia zaidi sehemu ambayo itakuwa nzuri kwa yeye kuweza kujificha. Lilikuwa kanisa kubwa na ghali kwa mtazamo tu, aliweza kujihakikishia hivyo, kwani kuanzia viti vyake, jengo lake na kadhalika viliweza kumpa picha halisi ya ughali wa kanisa hilo. Eneo la mbele la lile kanisa lilikuwa kubwa, lililopambwa miti mizuri ya maua, huku taa zenye mwanga hafifu wa kupendeza zikiangaza kwenye ile miti ya maua. Alipita katikati ya mstari uliotenganisha viti vya kuliani mwake na kushotoni mwake, akielekea mbele kabisa ya lile kanisa. Moyoni mwake hakukuwa na amani kabisa, kwani alijua wazi ile haikuwa njia nzuri ya kuingia kanisani au kwenye nyumba yeyote ibada. Kuingia kwa lengo la kuyakwepa matatizo na si kwa lengo la kufanya ibada. Ile ilikuwa mbaya mno. Hakuwa na namna, ile kwake ilikuwa sehemu salama pengine kuliko mahala popote pale. Alipanda ngazi fupi zilizokuwa zikielekea juu ya eneo lile la mbele ambalo aliamini lilikuwa likitumiwa na mhubiri au padri kutoa mafundisho kwa waumini wake, au kutokana na ukubwa wake, basi hata waimbaji wa nyimbo za Mungu walilitumia eneo hilo. Ndiyo, alijiaminisha hivyo, na ni baada ya kuona vyombo vya muziki vikiwa vimetulizana kwa upande wake wa kushoto, huku gitaa kubwa likiwa limeegamia meza moja ya upande huo, meza ambayo ilipambwa mno ikiwa imefunikwa kwa kitambaa safi cheusi. Mbali na hivyo, vifaa vya muziki pia upande huo huo wa kushoto, aliona kabati la vitabu likiwa limesimamishwa likitazama upande wa kulia. Kuliani mwake nako pia aliona meza kubwa iliyofanana na ile ya kushoto iliyotandikwa kitambaa kilichomwagika hadi chini kiasi cha kuificha miguu ya ile meza. Kitambaa hicho kilikuwa ni rangi, tena rangi nyeusi, lakini juu ya kitambaa hicho pale mezani kukiwa kumepambwa na mapambo mengine, huku misalaba midogo iliyochongwa kwa mbao na kunakshiwa kwa ubora wa kuvutia ikionekana kulazwa kushotoni na kuliani. Aliifuata ile meza ya kuliani mwake. Mwanangu akaenda kujiketisha kwenye kiti kilichopo nyuma ya meza ile. Macho yake yakawa pale mbele kwenye mlango kuingilia mule ndani kanisani, bastola yake ikiwa imeweka makazi juu ya ile meza. Upande wake wa kulia juu ya ile meza kulikuwa na vitabu kadhaa vya kidini ambavyo hakuvitilia maanani. Lakini upande wake wa kushoto kulikuwa na Biblia ya Agano Jipya iliyoandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Lakini pia kukiwa na Biblia nyingine ya Agano hilo hilo iliyoandikwa kwa lugha ya Kiganda. Juu ya ile Biblia iliyoandikwa kwa lugha ya Kiganda kulikuwa na kitabu kidogo chenye ganda la rangi ya bluu iliyokoza kilichoandikwa kwa maandishi yaliyong'aa yaliyosomeka New Testament, Psalm, Proverbs. Vyote hivi wala hakujisumbua kuvishika hata kuvifunua, alipitisha macho yake juu juu tu, na ikiwa katika namna ya kupoteza muda mle ndani. Mikono yake alihisi ikinuka damu, na punde aliona ikaenda kumwaga damu tena, ikiwa ni humo humo ndani ya kanisa hilo, labda tu watu wale wabaya wasijisumbue kumfuatilia hadi humo ndani. Alizidi kuelekeza macho yake pale mlangoni mwa lile kanisa, huku kwa wakati mwingine akiyazungusha macho mule ndani akitazama hiki na kile. Kimya kilimpa imani kwamba watu wale wasingeweza kuhisi uwepo wake mle ndani, lakini alikuwa akijidanganya, kwani muda huo huo wakati akijipa imani hiyo, alisikia sauti za watu zikiongea karibu kabisa na mlango wa kuingilia ndani ya hilo kanisa. Walikuwa wakiongea lugha ya Kiganda. Waliongea kwa lugha hiyo hadi mmoja alipoamua kuongea Kiswahili. Kama tukimkosa humu, atakuwa amefanikiwa kutukimbia. Atakuwa humu, sioji. Alitaka kuonyesha wenzake huyo jamaa kuwa mtu mwenyewe wanemfuata huko yuko mbele ya kanisa lile. Hapo mwanangu ndipo alipomwahi huyo jamaa kwa risasi mara tu baada ya kuichungulisha sura yake pale mlangoni. Jamaa alikuwa njiani na sentensi yake akadondoka chini kwa kupiga magoti baada ya kusukumwa kwa nguvu nyuma na risasi ile. Yule mwingine kuona hivyo akaingia huku akipiga risasi hovyo angani akiwa ameinama mithili ya mbwa. Mwanangu alijitoa eneo lile akiwa ameinama. Risasi za yule jamaa zilivuruga ile meza aliyotoka kuikalia punde. Mwanangu alijitupa chini akibiringita kwenye zile ngazi baada ya kuona yule jamaa aliyebakia akiwa anapiga risasi ovyo, lakini ikiwa hatari kwa upande wake, kwani hazikumwacha kwa umbali mrefu. Alijificha nyuma ya benchi la mwanzoni kabisa kwa zile ngazi. Unadhani unaweza kupona wewe mjinga? Unadhani nchi hii inaweza kuvumilia mambo unayofanya? Tutakuadabisha. Mauaji unayofanya kwa viongozi wetu lazima uyalipie, alisema huyo jamaa. Alikuwa akisema huku akiwa amesimama kwenye mstari mmoja kati ya ile minne iliyotenganisha viti vya upande huu na ule. Hakuacha kupiga risasi eneo lile alilojificha mwanangu. Jitokeze sasa, jitokeze. Jitokeze nikucharange kwa risasi, ukasimulie mizimu ya bibi na babu yako. Kuna nchi hazitaki ujinga kama huu. Alizidi kuchonga huyo jamaa. Alichonga huku akizidi kujisogeza taratibu, na alikuwa akikaribia pale alipojificha mwanangu. Mpuuzi huyu anakuja huku. Mwanangu aliwaza huku akiwa anatafuta upenyo mzuri wa kumuona huyo jamaa. Kwani umeangamiza ndugu zetu kule nyumba namba 16? Una shida gani na nchi hii? Wewe ni mtu kutokea wapi? Tanzania, Kenya, Burundi, Malawi, Rwanda, DRC, Liberia, Sudani au Ethiopia? Nini kimekuleta hapa? Alikuwa akitamba, akitamba huku akipiga risasi, lakini ghafla alitoka na sauti kali ya maumivu na mshangao mara baada ya risasi ya kwanza ya mwanangu kulivunja bega lake lile la ule mkono uliokamata silaha. Penzi msikilizaji, hapo hapo ulipo, naomba pata sekunde kadhaa za kumsikitikia ujamaa. Kwa huku Bongo angesema marehemu alikuwa na mdomo sana. Sasa tuendelee na simulizi. Bastola ilimtoka yule jamaa akiwa akipiga kelele akitaka kuiokota ile bastola kwa mkono wake wa kushoto, lakini mwanangu hakutaka kumwachia. Tayari alikuwa amesimama akimfuata. Risasi ya pili ikavunja ule mkono wa pili. Jamaa akawa na haha akiwa anataka kumtandika risasi ya tatu, akasikia sauti ya pikipiki ikisimama nje ya hilo kanisa, kisha ikifuatiwa na sauti ya paka. Mwanangu aliruka juu akampiga yule jamaa pigo baya la shingo. Jamaa akaenda chini kwa kishindo mithili ya ubao uliokunywa maji. Akamkamata miguu akamsukuma chini ya vile viti vilivyopangana. Mwanangu akawa anatafuta mahala pa kujificha. Wakati akitafuta mahala pa kujificha ili kumkimbia kiumbe yule hatari alizihisi hatua zake, alichelewa. Alichelewa. Alitupwa mbali akiugulia maumivu makali huku akimwona mtu aliyevaa mavazi meusi akimjia kama mzimu. Alipotaka kunyanyuka akajikuta akipokea tena mateke mazito yaliyomtupa chini na kumnyima nguvu. Hata hivyo ilikuwa ni dhambi kukiruhusu kifo kimjie kirahisi tena ndani ya kanisa. Kwa mema yapi basi aliyomfanyia Mungu? Hata kufa ile nyumba ya Mungu aliona ni aibu na dhambi kubwa. Hata hivyo hakutaka tokee. Alijinyanyua mzima mzima kwa haraka, na yule kiumbe alipokuja tena Alijitahidi kumkinga na kumpiga pigo baya la tumbo hata akagugumia kwa maumivu. Mbele yake alisimama kiumbe mwingine mwenye umbo la kike aliyevaa mavazi meusi, huku usoni akiwa amevaa kinyago kilichomziba kabisa sura yake. Alipokitazama kile kinyago, aliona kikiwa na matundu mengi yaliyowekwa kiufundi ili kumfanya mtumiaji aendelee kupumua kwa uzuri kabisa. Mwanangu kila alipomwangalia huyo mwanamke alishindwa kumjua ni nani, ila hisia za mwanamke huyo si mwingine ila ni yule aliyekuwa anamuona kila siku juu ya pikipiki nyeusi. Alisikia tena sauti ya paka ikiwa nyuma yake. Alipogeuka kumtazama paka huyo, hili likawa kosa kubwa kwake. Alichezea mapigo mengi ya nguvu huku mpigaji akiwa kimya asiruhusu sauti yake kutoka nje. Mwanangu alikuwa na wakati mgumu sana kuweza kumdhibiti mwanamke huyo alionekana amemfikia hapo kwa lengo moja tu la kuhakikisha anammaliza. Hakujua bastola yake ilipoangukia baada ya kulipokea ile pigo la awali. Mwanamke huyo alikuwa fundi wa karate, kung fu na judo. Alikuwa mwepesi wa kunyumbulika kiasi kwamba ilikuwa ni vigumu kuweza kumdhibiti. Mwanangu alijaribu kumpiga kwa kila mtindo ili kuendana na kasi, lakini alijikuta amechoka sana na hakuweza kufikia kasi ya yule mwanamke. Yule mwanamke alimfuata kwa mbele, aliwahi akarusha mikono yake mithili ya cheche za moto zirukavyo. Mwanangu akamtazama na kufanikiwa kuona namna atakavyoweza kumwadhibu. Alijizungusha kwa taabu, lakini kwa kasi akampiga ngumi moja nzito ya ubavu wa kushoto. Yule mwanamke aligumia kwa sauti kali. Ah! Lakini mwanangu kama hakusikia sauti ile, akamtandika ngumi nyingine ya titi lake la kushoto. Yule mwanamke akainama. Alipoinuka alikuwa na visu viwili. Alikosakosa kumkata mwanangu, akawa na kazi ya kuvikwepa, huku akijaribu kubahatisha bahati yake kwa kushambulia kwa kutumia akili nyingi. Alifanikiwa kukitupilia mbali kisu kimoja na kupiga mkono mmoja, lakini cha pili kilimkata vibaya sana kwenye ubavu wake wa kushoto. Mwanangu alipiga yowe huku akiukamata ule mkono wenye kisu kilichosalia akaunyonga hadi yule mwanamke akakiachia. Alimpiga ngumi tatu za ubavu ule aliyouadhibu hapo awali, na yule mwanamke akapiga kelele huku akitokwa na matusi ya nguoni akimtukana mwanangu. Alijigeuza vivyo hivyo akampiga mwanangu teke la tumbo, halafu akadunda na kujipindua, kisha akampiga teke jingine la shingoni. Mwanangu akafanikiwa kulikinga pigo hilo la mwisho. Hata hivyo ilikuwa ni kazi bure. Yule mwanamke alijizungusha akampiga mwanangu teke kama la farasi. Mwanangu akapindukia chini, akajipigiza kwenye viti vya kanisani pale alipokuwa ameangukia awali. Alisikia tena sauti ya paka ikilia nyuma yake, akajua nini maana ya hiyo. Huyo paka alikuwa ni silaha mbaya ya huyo mwanamke, kwani kitendo cha paka kulia nyuma yake kwa mbali, ukigeuka tu yule mwanamke anajirusha kama upepo na anakuja kukuadhibu vibaya mno. Hivyo aligeuka kwa machale, na Mungu si Athumani, akaiona ile bastola yake ikiwa iko karibu naye, hatua ndogo tu. Alikamata na kumnyoshea yule mwanamke huku akinyanyuka. Mwanangu alisikia tena sauti ya kukera ikitoka kwa yule mwanamke huku akirusha kisu alichokiokota chini. Kisu kile kilichimba kwenye msuli wa mkono wa mwanangu, tena ukiwa mkono ule uliokamata bastola. Alipiga yowe mbaya ya huku bastola ikimtoka mkononi, akishuhudia kile kisu kikiwa kimenasia kwenye mnofu wa nyama ya mkono wake wa kulia. Mwanangu alimshuhudia yule mwanamke asiyeeleweka akitoa mkoba wake wenye matundu mengi mfano wa chujio mgongoni mwake, kisha akaulaza chini akiuacha wazi kwa juu. Mwanangu akiwa anazidi kushangaa asielewe, huku akiwa kwenye jitihada za kuiokota tena ile bastola yake, alishuhudia kitu kikimrukia kwa juu na kutua mbele yake. Alikuwa ni paka mweusi mkubwa. Yule paka aliingia kwenye ule mkoba, akageuka akimtazama mwanangu, kisha akalia kwa hasira huku meno yake akiacha nje. Yule mwanamke aliufunga ule mkoba. Hapo mwanangu akazinduka sasa na kukichomoa kile kisu, kisha akakirusha kifuani mwa yule mwanamke, hata kama mkono wake ulikuwa mpata jeraha vibaya, ingawa alichelewa kwa kitendo kile cha kupigwa butwaa kwa jambo la ajabu alokuwa akishuhudia likifanywa na yule mwanamke na paka wake. Hata hivyo, tusi baya langoni lilisikika kutoka kwa yule mwanamke. Bila shaka kisu kile alichokirusha kilimpata vyema kabisa. Wakati huo huo, tusi langoni likitolewa na yule mwanamke, mpasuko mkali wa kioo cha dirisha ulisikika na yule mwanaume alidondokea upande wa pili. Nakuomba uondoke hapa nchini. Umeharibu rekodi yangu leo kwa kushindwa kukuua, lakini tukikutana tena sikuachi salama. Mwanangu alipiga risasi, kipande kingine cha kioo kikameguliwa tu na ile risasi na kusababisha kelele zinazokera. Tusi lingine likamtoka yule mwanamke, na punde tu sauti ya ngurumo ya pikipiki kusikika, kisha likaondolewa kwa kasi kubwa.
Kimya kikarejea katika hali yake. Mwenda wazimu sana huyo, alisema mwanangu akiwa na ghadhabu kweli kweli. Alifutika bastola yake kiunoni na kumkumbuka yule jamaa aliyemzimisha kwa mapigo yake shingoni baada ya kumpunguza makali kwa risasi zake zisizotania. Alimfuata huku akiwa na imani kubwa ya kuharibika kwa usalama eneo hilo. Hivyo alimbeba yule jamaa naye akihakikisha hakuna mtu anayeweza kumuona. Alienda naye kwa umbali mrefu kweli, hakuweza kukutana na mtu wala chombo chochote cha usafiri. Mbele, baada ya mwendo mrefu, aliwaona watu wawili wakitokea upande wa mbele, akabana kwenye mti mkubwa mbuyu. Watu wale walizidi kukaribia huku wakionekana wakiongea mambo kwa lugha ya Kiganda. Aliwatazama watu wale, hakuona kama walikuwa ni watu wabaya, lakini alikuwa na uhakika walikuwa wakielekea kwenye lile kanisa la Cornerstone Community Church Bunamwaya. Kwani mmoja wao alionekana kuwa ni padri kutokana na mavazi yafananayo na kile kitambaa alichokiona kimetandikwa juu ya ile meza, huku mwingine akiwa amevaa suti nyeusi zilizomkaa vizuri hata kama alikuwa na kitambi kikubwa. Walipokwisha kupita watu wale, ndipo mwanangu alipojitoa na kutembea kwa mwendo mfupi, akaingia na yule mtu wake kichakani. Alipopata sehemu tulivu iliyo mbali na barabara, akamtupa chini kwa nguvu. Alimtupa chini kwa nguvu yule jamaa mathalani ya mtu alitupa kiroba cha mahindi. Kishindo cha kutupwa chini kiliweza kumshtua yule jamaa toka kwenye upotevu wa fahamu zake. Jeraha lile la kisu alilochomwa na mwanangu mkononi na lile alilochana ubavuni yalikuwa yakivuja damu. Hata hivyo, yule jamaa alikuwa akigugumia kwa maumivu makali huku akigaagaa katika namna ya kuweza kuketi sawasawa. Mwanangu yeye alikuwa akitafuta namna ya kuweza kuyadhibiti yale majeraha ili asiendelee kuvuja damu. Alikaa pembeni yule jamaa, bastola yake ikiwa karibu kabisa na yeye. Alifungua begi lake akatoa dawa ya kusafisha kidonda akajimwagia jerahani. Alijipaka dawa ya kukausha kwa haraka kidonda na kujifunga bandeji, huku ile sehemu ya ubavuni akiishia kuipaka tu dawa bila kupafunga. Mbona makubwa haya? Tukutane sehemu ya 11.